Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora.
Tujenge uzalendo kwanza. Pesa itajileta yenyewe, itakuja. Na ndio maana tunasema changamoto zenu tunazijua. Sasa kwa mfano, mtu utaacha kufanya kazi eti kwa sababu pesa hakuna? Pesa inakuwa ni supplementary, lakini pia tufanye kazi. Na mshahara si unapata? Chezea mshahara, usichezee kazi. Ukifanya vizuri, jicho la serikali ni kali, utaonwa. La pili, uvumilivu. La tatu, tuchape kazi, tuipende, tuithamini. Kwa kweli lazima tukubali jamani, ukiwa mtumishi wa umma ni fursa. Lakini pia ndugu zangu, mnaelewa serikali ya awamu ya tano ya kipenzi chenu Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuifikisha Tanzania yetu kwenye uchumi wa kati kwa kutumia hizi rasilimali tulizonazo nchini ambazo zinatakiwa zihudumiwe na mtumishi huyu wa serikali, mtumishi huyu wa umma katika maeneo yote, kwa sababu maeneo yote wananchi wanahitaji huduma, na hizi huduma wanazihitaji kutoka serikalini, na serikalini ndio kuna hao watumishi wa umma. Kwa hiyo tutoe huduma bora kwa wananchi, wa kada, wa sampuli, wa rika zote.
Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora.